بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ni neema iliyo kubwa kukutanika katika eneo hili tukufu, eneo la masjid, ikiwa ni kwa lengo la kukumbushana na kutanabahishana yanayohusiana na dini yetu, hasa tukawa katika wale ambao wenye kushukiwa na rahma za Allah Jalla waala na kuzungukwa na malaika wakati ambapo wanakusanyika katika kudarisishana na kukumbushana na kuelekezana yale yanayohusiana na dini yao. Nilipewa maudhu ambayo maudhui hiyo inasema utukufu wa mwanamke wa Kiislamu. Lakini kutokana na dhurufu mada hii katika kuizungumza kwa mukhtasar na kwa uchache wa elimu zetu ndogo tulizoko nazo, hii itakuwa inafanana na maudhu au mada inayozungumzia nafasi ya mwanamke katika Uislamu, makanatu almar'a fil Islam. Utakuta kwamba Uislamu baada ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulikuta huko nyuma watu walikuwa wakimweka mwanamke katika nafasi duni sana. Yani alikuwa mwanamke hana nafasi katika jamii, anawekwa katika sehemu ya mwisho kabisa, kama ilivyokuwa katika enzi za jahiliya, ambapo mwanamke alikuwa anaishi katika udhalili, hana kima, mpaka ilifikia kwamba mmoja wao anapobashiriwa kwamba mke wake au ahli yake amejifungua mtoto wa kike, iswadda wajhuhu, basi uso wake unabadilika, unakuwa mweusi, anakasirika, ghadhaban, yaghdhabu ghadhaban shadida, kasirika sana kwamba kwa nini mke wake amejifungua mtoto wa kike. Kwa hivyo walikuwa hawapendi watoto wa kike, eti ilikuwa ni aibu. Ni aibu mtu kupata mtoto wa kike enzi zile. Hata Allah Jalla waala amesajili katika suratu An-Nahl aya 58 mpaka 59, ametuelezea hali ya wale watu kipindi kile. Faqala ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa bishara na habari mmoja wao ya kupatikana mtoto wa kike, Katika familia yake, dhalla wajhuhu muswadda, basi unakuwa uso wake mweusi sana, wa huwa kadhimu, hali ya kuwa anaficha hicho kilichotokea katika nyumba yake. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha kwa watu, kwa maana anajificha na kuificha hiyo hali kwa watu wasimgundue, kutokana na ubaya wa lile alilobashiriwa. Itikadi yake inampelekea kwamba hicho alichobashiriwa kwamba bwana mkeo amejifungua mtoto wa kike, basi yeye anajificha na kwake ni bishara mbaya sana hiyo. Anachukia kiasi kwamba hataki hata watu wasikie kwamba mke wake amejifungua mtoto wa kike. Ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab, anakuwa anafikiria, anawaza abakie naye hali ya udhalili, abaki naye hivyo hivyo tu, hali ya kuwa anadhalilika kwa sababu ya kupata mtoto wa kike. Au yadussuhu fi turab, au amtupe katika udongo, kwa maana amfukie katika ardhi afe. Yani ilikuwa hali inakuwa ni hiyo, na watu walikuwa wakifanya hivyo. Maana ilikuwa akipatikana mtoto wa kike, basi mmoja wao ima amzike akiwa hai au abakie naye tu hivyo hivyo, lakini haridhiki na wala hafurahii kitendo hicho. Na hapa ni pale ambapo ilikuwa wao wanaitakidi kwamba kupata mtoto wa kike ni aibu, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba hana faida. Mtoto wa kike hana faida katika jamii. Allah anasema ala saa ma yahkumun, zindukeni ubaya ulioje wa yale au jinsi walivyokuwa wanahukumu watu hawa, kwamba walikuwa wanahukumu hukumu mbaya. Mtoto wa kike ni mtoto kama vile kama watoto wengine, na kadhalika mwanamke anayo heshima yake na ana faida kubwa sana katika jamii, tena faida ambayo yaweza ikawa kama faida ya wanaume, na saa ingine kuna baadhi ya wanawake wengine wanawazidi hata wanaume. Kwa hivyo Allah Jalla waala akawa amemkirimu mwanamke wa Kiislamu ikramu iliyo kubwa sana, kiasi kwamba ameteremsha sura nzima, sura kamili. Anzala Allahu Ta'ala suratan kamila tusamma suratu Nisa, sura ambayo inaitwa sura ya wanawake. Yani imepewa jina hilo kwa sababu ndani ya sura hiyo Allah Jalla waala amebainisha ndani yake kathiran min ahkami an-nisa, hukumu nyingi zinazohusiana na wanawake, bali hukumu nyingi zinazohusiana na haki za wanawake, kama vile hukumu za mirathi na kaifiyatu muamalati almar'a, jinsi gani ya kutaamali na mwanamke na namna mbalimbali. Hakami nyingi sana zimeelezwa katika suratu Nisa, kama takavyokuja kuona huko mbele kwamba enzi zile hata katika baadhi ya jamii leo hii kwamba mwanamke au mtoto wa kike huwa hana haki ya mirathi kwa wazazi wake, yani hawampi kitu, hasa hasa akishakuwa ameolewa katika familia nyingine, basi utakuta wazazi hawamthamini katika masala ya mirathi. Kama tokea mirathi, basi yeye hapewi, anaambiwa kwamba yeye yuko kwa mume tayari, kwa hivyo huku tena hana haki. Na hii si kweli. Tutakuja kuona huko mbele kwamba mwanamke hata kama ameolewa Allah amebainisha kwamba anayo haki ya mirathi kwa mzazi wake. Kadhalika sura hiyo imekuja kubainisha ni jinsi gani mtu ataamiliana na mke wake katika hali ya nushuz, yani nushuz, yani ile hali ya mwanamke huyo kutokuwa mtiifu labda kwa mumewe, au akawa anazo tabia ambazo tabia hizo haziendani na akhlaki za mwanamke, ni kasoro kwake, jinsi gani atataamali naye. Faqala taala, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wenye kuwanyoosha wanawake, ni wasimamizi wa wanawake, ni wenye kuwasimamia na kuwaelekeza. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa kile alichokifadhilisha Allah au kwa vile alivyowafadhilisha Allah baadhi yao juu ya wengine, kwamba Allah jalla waala akawa amewaweka wanaume wawe ndiyo wasimamizi watakaosimamia mambo ya wanawake. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya mali zao walizotoa katika mahari na nyinginezo. Fasalihatu qanitatun, katika hao wanawake kuna ambao ni wema wenye kumcha Allah jalla waala. Hafidhatun lilghaib, ambao ni wenye kujitunza na kuwahifadhi waume zao pale ambapo wanapokuwa katika ghaibu, yani wakiwa hawapo. Bima hafidha Allah, kutokana na kile alichowahifadhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallati takhafuna nushuzahun, na yule ambaye mnachelea. Hapa zimetajwa sifa za mwanamke mwema, ni yule ambaye ni mcha Mungu, ambaye mwenye kumuhifadhi mumewe kati ambapo hayupo, na anakuwa mtiifu na kutekeleza maamrisho ya Allah jalla waala. Na akishakuwa mcha Mungu, basi huyu atakuwa anatekeleza yale yanayotakiwa katika haki za mumewe, katika haki za watoto, katika kusimamia vyema mali ya mumewe na vinginevyo. Wallati takhafuna nushuzahun, na yule ambaye au wale ambao mwachelea mnachelea kutokuwa watiifu, yani nushuz ni kule kukosa utiifu kwa mwanamke. Fa'idhuhunna, Allah akatoa maelekezo kuonesha kwamba ni kiumbe kama viumbe wengine, anatakiwa aheshimiwe, fikra zake na mawazo yake, ni nini anaona na ni nini anataka kusema. Akasema Allah, muwape mawaidha, kwa maana kwamba zungumzeni nao, zungumzeni nao vizuri. Na mawaidha ni maneno ambayo yanakuwa ni mazuri, yanakuwa kwa hikma na kwa uslubu ulio mzuri, maneno ya upole ya mtu ambaye anaongea na mwenzie. Naam, endapo inashindikana hali hiyo ya kuongea naye, akawa labda katika mazungumzo ya kujadiliana naye na kuzungumza naye na katika kumpa nasaha kwa lugha iliyo nzuri na upole na utulivu, inakuwa haelekei, Allah jalla waala akatoa dawa nyingine akasema, wahjuruhunna fil madaji, kwamba muwahame katika matandiko. Na hii ni katika hatua ya pili baada ya hatua ya mume kuzungumza vema, kuzungumza na mkewe kwa njia iliyo nzuri na kwa utaratibu na kanasaha ambazo zimejaa hikma na busara, lakini ikawa mwanamama huyo ana mtihani wa kutokuwa msikivu, basi Allah akasema mhame katika matandiko. Na Allah jalla waala anasema hivi, Akiwa anajua kwamba hili litakuwa ni tiba na litakuwa ni zito kwa mwanamke huyu endapo atakuwa ni mwanamke mwenye akili. Fil madaji wadribuhun, endapo mtakuwa mmewahama katika matandiko, alafu pia ikawa bado anaendelea tu na hali yake ile, ndipo sasa Allah jalla waala akaelezea hukumu nyingine akasema, wadribuhunna, wapigeni. Fa in ata'nakum, wakiwatii baada ya kumpa nasaha akawa ametii, ukampa nasaha akasikiliza akaelekea. Na wanawake wengi endapo mume wake anazungumza naye nasaha na maneno mazuri ya upole ya nasaha, anaelewa na anafahamu, wanaelewa vizuri sana kina mama, nyinyi mwajijua. Naam, si watu wasusuavu wa nyoyo, labda ambaye tu sheitani amemchezea akawa labda kuna kitu fulani kinamsumbua, au saa nyingine inaweza ikawa huyo mume ndio anakuwa na matatizo sasa ikawa ni shida katika nyumba na katika nasaha ikawa ni shida, ikawa saa nyingine kuna uonevu unaweza kufanyika. Almuhimu, endapo mama huyu atakuwa sasa ametii, amepewa nasaha ametii, au huyu mume amemhama kitandani akalala chini, yule mama akaona sasa yamekuwa makubwa, mtu kitandani tena halali, akarejea akarudi yale makosa aliyoyafanya, akaomba msamaha kwa mumewe na akawa vizuri. Allah anasema fala tabghu alaihinna sabila, sasa msiwatafutie tena njia zingine za kutaka kuwagombeza na kuwadhalilisha au kuwasababishia tena warudi tena katika ile hali waliokuwa nayo. Kama umeshatoa maelekezo, umeshampa nasaha au umeshafanya hizi hatua zilizotajwa hapa, akawa ameelekea, basi Allah anasema fala tabghu alaihinna sabila, msitafute tena njia zingine za kuwakorofisha, kwa sababu ni viumbe kama viumbe wengine. Usimkorofishe na kumtafutia sababu ili akukosee adabu. Inna Allaha kana aliman kabira, hakika Allah jalla waala amekuwa ni mjuzi na ni mkubwa, anajua hali zenu nyinyi wanaume na hali zenu nyinyi wanawake. Ni Suratu Nisa hiyo aya 34. Kwa hivyo Allah jalla waala amebainisha katika hii aya sifa ya mwanamke mwema hapo alipomtaja hapo juu. Kadhalika yule mwanamke ambaye anakuwa katika hali ya nushuz, ambako ni kukosa utiifu kwa mumewe, kwamba huyu mume yatakikana an yuamilaha bitadarruj, afanye muamala, yani amfanyie katika kule kumrekebisha, aende naye taratibu. Fayabda'u bil mau'idha, anaanza kwa mawaidha, kisha mawaidha yameshindikana, na mawaidha hayawi siku moja. Na wewe ukipewa mawaidha, pewa nasaha na mumeo, kubali endapo kweli umekosea, na kama ni yeye amekosea, basi mwambie, lakini wewe umenifanyia hivi, na iwe ni kweli, isiwe ni la kuzua au si kweli alilofanya au ni uongo au ni uvumi umesikia. Basi napo mtazungumza kwa utaratibu. Hili linatengeneza nyumba. Kwa hivyo mume huyu sasa atakuwa ameelekea. Kwa hivyo akamwambia aende naye taratibu, aanze na mawaidha ambayo ni nasaha zinaenda siku hadi siku, pole pole mazungumzo, taratibu mpaka mwisho. Ikiwa sasa hali ni ngumu, ndio sasa ende hatua ya pili ambayo ni kuhama kitandani. Na mwisho kabisa, ikiwa imekuwa hali ni ngumu zaidi, ndipo Allah akatoa ruhusa akasema kwamba ampige, lakini kwa sharti an yakuna dharban ghaira mubarrahin, iwe ni si pigo la kumuumiza, yani kumtoa ngeu, kumtoa pasua pasua mangumi mpaka mtu anavimba kama vile. Naam, bali Ni kama vile mtu anapomuadabisha mwanae, si aweza akampiga akamvunja au akampasua au akamtoa mangeu, kawa mtu amevimba huku na kule, au mtu akaumwa mwezi mzima au wiki nzima, eti amepigwa na mumewe. Sio namna hiyo, bali ni namna tu katika kurekebisha, apate kauchungu kidogo, mtu aone kwamba hapa kweli nimekosea. Haya yote yanaonesha kwamba heshima na utukufu wa mwanamke katika Uislamu, na kwamba si mtu wa kunyanyaswa na kudhalilishwa na kuwekwa nyuma, au akawa kwamba hana thamani kiasi kwamba anaonekana kwamba yeye kama alivyokuwa akifanya wale watu wa zamani, mtu anamzika binti yake au anamtupilia mbali, anaona kwamba hamfai. Kwa hivyo yaonesha hii kwamba hii aya si dalili ya kwamba eti mwanamume ndio anatakiwa amkalie kimabavu mwanamke, la, bali haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwaelekeza jinsi ya kuishi na akionesha kwamba huyo naye ni kiumbe ambaye ana heshima zake na utukufu wake kama walivyo viumbe wengine. Wa min karamati almar'a, na miongoni mwa karama na utukufu wa mwanamke utakuta kwamba amara Allahu bihusni muasharati zawja, Allah jalla wa ala ameamrisha kuwafanyia wema wake. Waqad abaha lizawji mufarakata zawjatihi. Kadhalika utakuta sehemu nyingine Allah amemhalalishia mume kuachana na mkewe endapo atakuwa wameshindwana na ikawa njia zote zimetumika katika kuhakikisha kwamba hawa watu hawaachani, lakini imeshindikana, basi Allah ameweka hali kwamba waachane kwa njia iliyo nzuri, hata kama swala la kuachana si jambo ambalo lenye kufurahikiwa sana na sheria yetu ya Kiislamu, bali ni jambo ambalo ni la dharura, jambo ambalo hutokea tu kwa dharura pale ambapo hali imekuwa ngumu. Ndio Allah Jalla waala akasema, waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa namna iliyo njema, kwa namna iliyo nzuri. Faasa an takrahu shay'a, huenda nyinyi mkawa mmechukia kitu, mkachukizwa na kitu kwa wanawake hao. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah akajalia kwenye hicho kitu mlichokichukia kheri nyingi. Na hizi nasaha hizi zinaelekea sana sana kwa wanaume, lakini wakati huo huo inaonesha ndani yake ubora na utukufu wa mwanamke pale ambapo Allah anamwamrisha mwanamume aishi na mke wake kwa njia iliyo nzuri, aishi naye kwa namna iliyo nzuri. Na huenda ikawa kwa sababu sisi wanadamu tuna mapungufu, ikawa huyu bwana ameona kuna kasoro fulani kwa huyu ahli yake, akawa ameichukia kasoro hiyo. Allah anamwambia kwamba aishi naye tu kwa njia iliyo nzuri, kwa sababu huenda ukachukia kitu alafu Allah akajalia kwenye hicho kitu ulichochukia kukawa na kheri nyingi sana ambazo wewe hukuzijua. Hiyo ni suratu An-Nisa aya ya 19. Tumeelezea ya kwamba huko zamani enzi za jahilia, watu walikuwa wakiwadharau watoto wa kike bali wakiwaua, na ndio maana Allah Jalla waala ameteremsha sura ndani yake kuna aya ambazo zinaharamisha jambo hilo, pale Allah aliposema Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na pindi ambapo mtoto wa kike atakapoulizwa kwamba ni kwa dhambi gani aliuliwa. Hii aya ukiangalia kwa juu juu unaweza usione heshima na utukufu wa mwanamke kwenye hii aya, au unaweza usione uharamu wa kumuua, yani kwamba imeharamishwa kumuua huyo mtoto, huwezi ukaona hapa, lakini hii ni tahdid, na tahdidu maana yake ni kemeo, kwamba wewe ambaye ulimdhalilisha huyu mwanamke ukamtesa huyu mwanamke, basi siku ya Kiyama ataulizwa. Na kuulizwa kwake maana yake ni kwamba huyu aliyemtesa anatakiwa sasa aadhibiwe, ndio anaulizwa, wewe uliuliwa kwa dhambi gani? Kwa nini wewe uliuliwa? Ulikuwa na kosa gani? Au kwa nini wewe ulinyanyaswa kwa hali ya kuwa ulikuwa na haki ya kutonyanyasika? Kwa nini ulifanyiwa hivi? Hapo sasa ndipo itakapokuja kwamba huyo aliyenifanyia hivi, e Mola wangu, alinidhulumu, nichukulie haki yangu kwake. Sasa haki siku ya Kiyama ni mtu ima kuchukuliwa thawabu zake na kupewa yule aliyedhulumiwa, au mtu huyo, au kuchukuliwa madhambi ya huyo aliyodhulumiwa na kutwishwa yule ambaye aliyedhulumu. Kwa hivyo hapa yaonesha kadhalika ubora na fadhila na utukufu wa mwanamke, kiasi kwamba yatakikana uhai wake utizamwe, anayo haki ya kuishi kama vile binadamu wengine. Na alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa, hija ile ya kuaga ambayo ilikuwa ndio hija yake ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho katika viwanja vya Arafa, wakati alipokuwa anatoa nasaha, miongoni mwa nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia, wastausu bin nisai khaira, jamani, kuchukueni usia wangu kuhusu kuwafanyia wema wanawake. Fa innahunna khuliqna min dhil'in, hakika hao wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Fa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu, na kwamba yani chukueni usia wangu, kubalini usia wangu kuhusu kuwafanyia wema wanawake, kwa sababu wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in, na kwamba kilichopinda sana fi dhili, katika ubavu, a'lahu, ni ule ubavu wa juu umejipinda na kujikunja, ubavu ule ulio wa juu, na mwanamke ndiyo kaumbwa kwa ubavu huo. Fa in dhahabta tuqimahu, ukitaka kunyoosha kwa nguvu, ukawa hukutumia busara katika kunyoosha ubavu huo, kasartahu, utauvunja. Utafanyaje? Utauvunja huo ubavu. Wa in taraktahu, na ukiuacha huo ubavu, lam yazal a'waj, hautoacha kuwa ni wenye kupinda. Kwa maana ya kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama anawahimiza wanaume kwamba waishi na wanawake kwa hali iliyo nzuri, wawafanyie muamala ulio mzuri, na katika kuwaelekeza na kuwapa nasaha, basi wawaelekeze taratibu na kwa njia ya upole iliyo nzuri, si kwa ukali wala kwa kutumia maguvu yasiyohitajika, kwa sababu kufanya hivyo utazidi kumharibu mwanamke huyo. Bali si mwanamke tu hapa, mtu yoyote yule, endapo wewe wataka kumrekebisha ukatumia nguvu zaidi, basi utamharibu mtu huyo badala ya kumtengeneza.
Kwa hivyo ukitumia maguvu ukasartahu, utauvunja ubavu huo. Yaani wewe unaunyoosha kwa nguvu, unataka unyooke hapo hapo, utakuwa umeuvunja, kwa maana ya kwamba utamharibu huyo mwanamke na atazidi kuharibika, na pengine ikawa ukasababisha mufaraka wa kuachana. Akasema bwana, kama mambo yenyewe ni hivi, basi bwana, na mimi na wewe basi nipe talaka yangu niende kwetu, au akatoroka mtu akakutwa tena hayupo, kwa sababu ya huyu mume kuwa ni mushaddid, anataka kurekebisha mambo kwa nguvu, au siku moja anataka kutoa maelekezo alafu tayari mtu awe amekwisha elekea. Wa in taraktahu, na ukiuacha huo ubavu, kwa maana ukawa unyoshi nyoshi, lam yazal a'waj, basi utaendelea kubakia kuwa umepinda, hautoacha kubakia kuwa umepinda. Kwa maana ya kwamba hapa wananasihiwa wanaume kwamba hao akina mama, naam, ni wanadamu wenzenu, ambao wanadamu hao wana mapungufu yao kama wanaume walivyo na mapungufu yao, au wanazo kasoro kama vile watu wengine walivyo na kasoro. Lakini sasa katika kurekebisha hizi kasoro yatakikana katika kuzirekebisha zinyoshwe kwa njia iliyo nzuri. Lakini hapa Mtume akatambia kwamba hawa wanawake wameumbwa kwa ubavu, na ubavu umepinda. Sasa namna ya kunyosha ubavu haunyoshwi kwa nguvu, namna ya kunyosha ubavu haunyoshwi kwa nguvu, bali unanyoshwa taratibu na ndipo utanyooka. Fastausu bin nisai khaira, basi pokeeni usia wangu na muukubali, muufanyie kazi kuhusu kuwafanyia wanawake yaliyo mazuri. Hadithi hiyo inapatikana katika Sahihu al-Bukhari. Pamoja na yote hayo, lam yantakisu al-islam al-mar'a, Uislamu haukumdhalilisha mwanamke na wala haukumshusha hadhi, kwamba yeye eti kwa vile mwanamume ameambiwa kwamba yeye ndio msimamizi wake basi atakuwa dhalili na atakuwa wa chini. La, wa innama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal, hakika wanawake ni sehemu ya wanaume. Kwa maana wanawake anakuwa ni upande wa pili wa mwanamume katika kusaidiana kupeleka gurudumu la maendeleo mbele, katika kupeleka gurudumu la Uislamu mbele. Mwanamume anashughulika upande huu na mwanamke anashughulika upande huu, wote wanakuwa katika sambamba, wanakuwa sambamba katika kuhakikisha kwamba jamii yao inaelekea katika mwelekeo ulio mzuri. Huyu mama anatengeneza vizuri nyumbani kwa nyumbani, na huyu baba anashughulika huko kuhakikisha kwamba huko nyumbani kwake kunaendelea vizuri. Kwa hivyo wanawake wakaambiwa ni shaqaiqur rijali, ni wenzi, ni sehemu ya wanaume katika kuhakikisha kwamba sehemu au kuhakikisha kwamba dini inakwenda mbele, kuhakikisha kwamba jamii inasonga mbele na jamii inatengenea, inatengenezeka, inakuwa nzuri. Lazima ipatikane ushirikiano wa wawili hawa, wawepo wanawake na wawepo wanaume katika kuliendea hilo, wanawake wakishughulikia katika nafasi yao ya waliopewa na Allah Jalla waala, na wanaume wakishughulika katika sehemu yao waliokadiriwa, waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu umempa mwanamke haki zake kama tulivyoelezea hapo nyuma kwamba umempa haki ya urithi kama ilivyowapa wanaume haki ya urithi. Baada ya kuwa enzi za jahilia walikuwa wanadhulumiwa, hili tumelitaja mwanzo kwamba wanawake wanadhulumiwa au walikuwa wakidhulumiwa katika masala mazima ya kupata haki za mali wanazoacha wazazi wao au watoto wao Almuhimu kwamba katika hali ya mirathi, na baadhi ya jamii zina tabia hiyo. Kwa hivyo Uislamu huwa umma wa Kiislamu ukaja ukampa mwanamke haki yake. Allah akasema katika Suratu Nisa aya 7, lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani, wanaume wanalo fungu katika kile walichoacha wazazi wawili. Ima baba amefariki ameacha mali, basi wanaume watoto wa kiume wanayo haki ya kupata katika zile mali. Au mzazi wa kike amefariki na anazo mali, watoto wa kiume wanayo haki ya kupata katika hizo mali. Wal aqrabun, kadhalika wale watu wao wa karibu ambao wanakuwa wamekufa wakaacha mali, kwa maana labda mtu wake wa karibu, ndugu yake, kaka yake, dada yake, kwa yale masharti yaliyowekwa katika elimu ya mirathi kwamba ni wakati gani dada anaweza akarithi mali ya kaka yake, ni wakati gani kaka anaweza akarithi mali ya dada yake. Yamewekwa wazi haya katika mafundisho ya somo la mirathi. Walinisai nasibun, kadhalika wanawake wanalo fungu lao, mimma taraka alwalidani, katika yale walioacha wazazi wawili, wal aqrabuna, na watu wao wa karibu. Kwa maana sheria ya Allah ikaja ikampa mwanamke fungu la mirathi kama ilivyompa fungu mwanamume, japo katika baadhi ya sehemu Allah Jalla waala akamfadhilisha zaidi mwanamume katika mirathi,
Kwamba kuna wakati ambapo mwanamume anapata au mwanamke anapata nusu ya mwanamume, na hapo ni pale ambapo Allah Jalla waala alipompa mtoto wa kiume sehemu mbili na mtoto wa kike sehemu moja. Na hii ni hikma ya Allah Jalla waala kufanya hivi kwa sababu ambazo ukizizingatia au kama utakaa na kutizama kwamba kwa nini amepewa hivi, basi utakuta kwamba amepewa vile kwa sababu maalum na sababu zenye kueleweka na zenye kufaa kabisa. Aidan tajid anna al-islama akrama al-mar'ata bikauniha umma, utakuta kwamba Uislamu umempa heshima mwanamke kwa sababu ya kuwa kwake yeye ni mama, ukampa heshima ya umama. Hapa katika masala
ya mirathi hatujaingia sana, kwa sababu hilo ni somo peke yake kubwa sana, lahitaji ufafanuzi na maelezo, lakini ni kutaka tu kuonesha ya kwamba wanawake enzi za zamani za jahilia walikuwa wanadhulumiwa haki ya urithi, lakini sheria ya Kiislamu ikaja ikawapa haki ya urithi, ikampa mama fungu la kumrithi mwanawe, ikawapa watoto wa kike kuwarithi baba zao hata kama hawapo hata kama wapo kwa waume zao, ikawapa kadhalika madada kuwarithi kaka zao, lakini kwa masharti ambayo masharti hayo yapo katika vitabu yani yametajwa katika Qur'ani kuelezea ni wakati gani mwanamke anarithi, wakati gani huyu dada atamrithi kaka yake, na wakati gani kaka atamrithi dada yake, kukiwa na nini kaka hamrithi dada, na kukiwa na kitu gani dada hamrithi kaka yake. Hayo hilo ni somo lingine ambalo lahitajika muda mwingine katika kulielezea. Hapa tutaka tu kuonesha kwamba Uislamu umekuja kumpa mwanamke haki yake ya mirathi. Katika kumpa mwanamke heshima au mama kumpa heshima ni pale ambapo Uislamu umetambua haki ya mama kwa mtoto wake. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amehusia Mola wako kwamba msiabudu mwingine asiyekuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, Na kuwafanyia wazazi wawili wema. Wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wazazi wawili wema. Imma yablughanna indaka alkibar, pale ambapo wanafikia ukubwa wa mbele yako na wewe uko nao, ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie neno la karaha, neno la kuwachukiza, ukawaambia uff pale ambapo wanakuamrisha jambo ambalo si katika maasiya. Mzazi anakuamrisha usimwambie neno la kumkarahisha au la kumchukiza. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, nazungumza nao maneno yaliyo mazuri, maneno ya heshima. Akiwa mama anapewa kipaumbele zaidi katika haya, katika kuzungumza maneno mazuri, akapewa mama nafasi ya kwanza, kipaumbele katika kufanyiwa wema, katika kuishi naye vizuri. Mama amepewa kipaumbele kwa sababu ya kuwa kwake ni mama na kwa sababu ya shida alizozipata katika kumbeba huyo mtoto. Allah jalla waala akalitambua hilo, akawapa wazazi wawili haki ya kutiiwa na haki ya kufanyiwa wema na haki ya kuheshimiwa na haki ya kufanyiwa yaliyo mazuri, baada ya haki yake Allah subhanahu wa ta'ala,
ambao ni haki kubwa sana, haki ya kumwabudu
Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Inayofuatia ni haki ya wazazi wawili, kiasi kwamba imefikia kwamba wazazi wawili hawa, yani janna ya mtoto inakuwa iko kwenye dhamana ya hawa wazazi wawili. Pia Allah amesema katika sura nyingine, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusiana na wazazi wake. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amembeba hali ya unyonge na unyonge na udhaifu, udhaifu na udhaifu, yani kila anapozidi yule muda kwenda, ndipo yule mama anazidi kupata udhaifu na matatizo na uchungu na shida kutokana na kumbeba ndani katika tumbo lake huyo mtoto. Wa fisaluhu fi amain, na kumwachisha katika kunyonya ni katika, ikawa ni katika miaka miwili. Allah amejalia iwe hivyo kwamba Allah sasa, ikiwa mama huyu anamshughulikia mtoto huyu, anambeba katika ujauzito, anakuja anamnyonyesha mpaka anatimia miaka miwili, anakuwa ni mwenye kumwachisha huyu mwanadamu ambaye amehudumiwa namna hii na huyu mama. Allah amemwamrisha anishkurli, amshukuru Allah, waliwalidaika, na kuwashukuru wazazi wako vile vile. Kwa maana yatakikana mtu awashukuru wazazi wake na kuwashukuru wazazi wake, si kwenda na kuwaambia wazazi wangu mimi nakushukuruni, eti kwa vile mmenizaa, mmenilea, mmenitunza. Hapana, shukurani hizi si kwa maneno tu, bali yatakikana shukurani hizi ziwe kwa vitendo. Na katika shukurani hizi na vitendo hivi vya kuwafanyia shukurani, basi akatangulizwa mama katika hilo, akawa ni yeye ndiye wa kwanza katika kushughulikiwa. Ilayya almasir, kwangu mimi ni marejeo yenu nyinyi pamoja na wazazi wenu. Hata ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika masala haya kuhusiana na haki za wazazi, akasema raghima anfu man adraka abawaihi falam yudkhilahu aljanna. Man adraka abawaihi, amekula hasara mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wakiwa hai alafu ikawa hawakumuingiza janna, amekula hasara. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema. Huyo mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Akasema, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, ni mtu gani ambaye ana haki zaidi wa kumfanyia wema katika kusuhubiana naye? Ni nani ambaye yatakikana mimi nisuhubiane naye vizuri zaidi, niwe naye karibu sana? Qala ummuk, Mtume akamwambia ni mama yako. Qala thumma man, akasema kisha nani tena? Qala ummuk, Mtume akasema mama yako. Qala thumma man, akasema kisha nani tena? Qala ummuk, akamwambia ni mama yako. Ha? Mama yako ndiye ambaye atakikana usuhubiane naye kwa namna iliyo nzuri. Mara ya nne yule mtu anazidi kuuliza thumma man, qala abuka, akamwambia baba yako. Hadithi imepokea Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, na hii inaonesha utukufu wa mwanamke katika Uislamu na kwamba Uislamu umempa heshima na umempa utukufu mkubwa kiasi kwamba umehusia watoto wawape heshima wanawake na mama zao, na wawe wanawake hao ni namba moja katika kuwasikiliza. Na haina maana ya kwamba mtu amdharau baba yake au asimsikilize mama yake, hapana, bali hapa twahimizwa kwamba mama yako ndiyo mtu ambaye yatakikana kumpa kipaumbele sana katika masala ya kusuhubiana naye na kumsaidia, lakini wakati huo huo usimwache baba yako. Na ndio maana hapa katika mara ya nne Allah akasema abuka ni baba yako vile vile, yatakikana pia naye usuhubiane naye kwa namna iliyo nzuri. An Talha ibn Muawiya As-Sulami radhiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, inni uridu al-jihad, mimi nataka kwenda jihadi fi sabilillahi ta'ala, nataka niende katika jihadi, niende nikapambane, nipiganie dini ya Allah, neno la Allah liwe juu. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kumuuliza Talha ibn Muawiya, akamuuliza ummuka hayya, mama yako yuko hai? Qultu na'am, nikasema ndiyo, mama yuko hai. Faqala ilzam rijlaha, lazimiana mguu wake, yani lazimiana kukaa na mama yako umhudumie. Kaa na mama yako huku kwenye jihadi unakotaka kwenda, si kwa sababu unataka janna, bila shaka nataka janna. Akamwambia sasa, kama mama yako yuko hai, lazimiana naye, kaa naye umhudumie. Fathamma aljanna, huko iko janna. Huko kwenye kumhudumia mama yako iko janna huko. Kama unataka janna, kaa na mama yako, mfanyie khidma mama yako, amiliana na mama yako vyema, usi amiliane na mama yako kwa ususuavu, ikawa unamnyanyasa na kumtesa mama yako, ikawa hana heshima, yani huna heshima mbele yake, humhudumii hali ya kuwa una uwezo kumhudumia mama yako. Anadhalilika, mama yako anateseka, alafu unasema unakwenda kwenye jihadi. Hapana, kaa na mama yako, hudumie mama yako, huko inapatikana janna, huko inapatikana janna. Kwa hivyo yaonesha hapa kwamba janna ni ya mtu au ya mtoto endapo atakaa na wazazi wake vizuri, akatekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala na akatekeleza haki za wazazi wake vyema, hasa hasa mama yake, basi mtu huyo ataingia katika janna.
Ameyatoa maneno haya Ibn Kathiri katika kitabu Al-Masanidi was-Sunan. Kadhalika Uislamu umemtukuza mwanamke katika hali akiwa ni mke, na hili limeshatangulia kule mbele na hapo kule katika mazungumzo yetu kwa upande uliotangulia. Hapa tunarudia tu, ni mwendelezo wa yale yale yaliyohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, pale aliposema fattaqullaha fin nisa, mcheni Allah kuhusu wanawake. Fa innakum akhadhtumuhunna biamanati llah, nyinyi mmewachukua hao wanawake kwa amana ya Allah. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na mkawa mmehalalikiwa tupu zao kwa neno la Allah jalla waala. Pale ambapo mtu anaozeshwa, kule kumwozesha mtu binti yako, mtu ukamwambia fulanu ibnu fulani na kuoza binti yangu. Maneno haya yanayozungumzwa haya ni maneno yaliyoidhinishwa na Allah jalla waala. Kwa hivyo wanamume wakapata uhalali wa kuwachukua wanawake hao kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume anatuhusia kwamba mcheni Allah kuhusu wanawake hao, muishi nao katika hali iliyo nzuri, muwaelekeze kwa namna iliyo nzuri, mkae nao vema, muwatunze, muwahudumie, muwape yale wanayoyahitaji katika maisha yao, muwaelekeze kwa namna iliyo njema wapate kuelekea kama vile nyinyi mnavyoelekea kwenda kwa Mola wenu, mfike mkiwa salama. Enyi wanaume, mcheni Allah jalla waala kuhusu wanawake, na mjue kwamba hao wanawake ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Heshima ya mwanamke inachungwa hapa, wakiambiwa wanawake, wanaume wajue kwamba yatakikana wawe waangalifu kwa hao wanawake ambao wako chini yao. Na tukaona kwamba wanawake kuwa chini ya wanaume haina ya maana ya kwamba wao ndio wawe wababe na wawaendeshe kama punda na kuwashughulisha kiasi kwamba anakosa mwanamke amani. Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika ile hadithi tuliyosoma kule nyuma, innaman nisau shaqaiqur rijal, na ikasema vinginevyo wanawake ni wenza wanaosaidiana na wanaume katika kupeleka gurudumu la Uislamu na gurudumu la maendeleo na gurudumu la jamii kulipeleka mbele. Faja'alaha shaqiqatan lirrajul fi kulli ahwalihi, Allah akamfanya mwanamke kuwa ni mwenzi wa mwanamume katika kila hali zake, wa af'alihi, na matendo yake. Tashtariku maahu, anashirikiana naye, anashirikiana na mumewe, fi tarbiyati alawladi, katika kuwalea watoto, wa ta'mal ala khidmatihim, na anafanyia kazi kuwahudumia watoto na kuhudumia familia, wastiqraru baitihim, na kubakia katika nyumba zao, na kutulia nyumba za waume zao na nyumba za familia zao, na kadhalika, wao kuwa katika nafasi yao aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanamume wakawa katika nafasi yao ya kuhangaika na kushughulika kuhakikisha ya kwamba nyumbani kule mambo yanakwenda vizuri. Naam, tumeelezea hapo nyuma kwamba Uislamu umekuja kumpa heshima mwanamke na umeanza tangu kule mtoto akiwa mdogo. Tukaelezea kwamba walikuwa wakiwatupa watoto wa kike, wakiwazika watoto wa kike, lakini Uislamu ukaja ukamtetea na kuonesha kwamba ni mtu, ni binadamu kama binadamu wengine, ana haki ya kuishi kama anavyotakiwa kuishi. Lakini Uislamu vile vile umetilia umuhimu swala la La watoto wa kike na wanawake kwa ujumla. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha tunaweza kumalizia kwa hadithi hii. Anasema mama Aisha radhiallahu anha, dakhalat imra'atun ma'aha ibnatani, aliingia mwanamke akiwa na mabinti wawili amewabeba. Yani aliingia kwa mama Aisha, tasalu, amekuja kuomba chakula. Falam tajid indi shay'a, yule mama hakukuta kwangu chochote, yani kwa mama Aisha hakukuta kitu, ghaira tamratin, isipokuwa alikuta tende tu, tende moja. Hadithi nyingine inasema zilikuwa tende tatu, lakini hapa inasema tende moja, ghaira tamra. Fa'ataituha, nikampa yule mama ile tende. Fa'ataituha iyaha, nikampa ile tende. Yule mama akaitizama ile tende, ana watoto wawili amewashika. Fakasamatha baina ibnataiha, akaigawa sehemu mbili, akawagawia mabinti zake. Wala mtaakulu minha, hakula chochote katika ile tende. Thumma qamat fakharajat, kisha akasimama yule mama akaondoka zake. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam alaina, kwetu. Anasema mama Aisha maneno haya, fa akhbartuhu, nikamkhabarisha kisa kile cha yule mama. Riwaya nyingine inasema kwamba alimpa tende tatu tu ndo alikuwa nazo, akampa huyu tende moja na huyu tende moja, ikabakia moja. Watoto wakala tende wakamaliza, ikawa imebaki ile moja ambayo yeye naye angeila, lakini hakuila, akaichana pande mbili, akampa, akawapa watoto wake, watoto wake wakala. Mtume alipopewa habari hii, faqala man ibtuliya min hadhihi albanat, mtu ambaye atapewa mtihani wa hawa mabinti, kwa maana Allah atakuwa amempa mabinti bishaiin, kwa chochote kile, yani atakuwa amepata mtihani kwa sababu ana mabinti, akawa amepata mtihani wa chochote kwa sababu ya kuwa na mabinti. Kunna lahu sitran minan nari, hawa mabinti watakuwa ni sitara ya mtu huyu ya kumsitiri na moto. Kwa maana atakapowahudumia wa mabinti zake vizuri, akawatunza vema hawa mabinti zake, hata kama atapata mitihani katika kuwahudumia hawa mabinti, basi hawa mabinti watakuwa ni stara ya kumkinga asiingie motoni mtu huyo siku ya Kiyama. Na hii ni fadhila na utukufu wa mabinti na watoto wa kike katika Uislamu. Si watu wa kudharau, si watu wa kuwadhalilisha eti kwa sababu wao ni wanawake, bali ni watu bora kabisa wenye manzila na heshima kubwa sana katika dini yetu, bali katika ulimwengu kwa ujumla. Na hii hadithi hii ni hadithi ambayo inahimiza kuwalea watoto wa kike na kusubiri juu yao na kuwasimamia vizuri mpaka wafikie umri wa kuweza kwenda kwa waume zao, ambako sasa huko watakwenda kusimamiwa na waume zao. Kadhalika mwisho kabisa kuonesha jinsi gani Uislamu umefanya bidii kuhimiza kuwatetea wanawake, hata wale wanawake ambao wameachwa kwa kufiwa na waume zao, utakuta imehimizwa kuwahudumia na kuwafanyia ihsan na kutaja fadhila za kufanya hivyo ili watu wakimbilie katika kuwasaidia watu hao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, as-sa'i ala al-aramila, mtu ambaye anayeshughulika katika kuwahudumia wajane, wal miskini, na maskini, basi mtu huyo anakuwa kalmujahidi fi sabilillah, ni kama vile mujahidi anayepigania dini ya Allah, au alqaim al-laila, au mtu ambaye anasimama usiku, wasaimu fi nahari, na mtu ambaye anayefunga mchana. Kwa maana anakuwa ana fadhila kubwa sana mtu ambaye anawahudumia watu hawa ambao hawana mtu ambaye wa kuwasimamia. Haya yote ni kuonesha kwamba hawa wanawake ni watu bora, ni watu adhimu, wanatakiwa washughulikiwe, na anayewashughulikia na kuwahudumia basi anakuwa katika fadhila zilizokubwa sana. Haya yote yamekuja na haya mlioyasikia Yamekuja na yameelezwa kwa namna mbalimbali, na mtu mwingine anaweza akaja vile vile akazungumzia maudhui hii hii lakini kwa namna nyingine. Yote haya hayakuwa illa takriman laha, isipokuwa ni kwa sababu ya kumkirimu na kumtukuza mwanamke na kumweka mahala pake patukufu. Fahiya kaljauhara, mwanamke ni kama vile madini ya thamani katika Uislamu. Haithu yudafiu anha, kiasi kwamba yatakikana alindwe na atunzwe na ahifadhiwe, bikulli quwwatin wa shajaa, kwa nguvu zote na kwa ushujaa wa kila namna. Ja'alana Allahu mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tujalie tuwe katika wale wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Tutosheke na kiasi hiki kidogo, japo kuna mapungufu makubwa ndani yake, lakini pamoja na mapungufu yake unaweza ukapata huko moja au mawili ambayo yatakuwa na manufaa kwako. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathira. Kama kuna maswali ambayo yameandikwa, basi apewe mtoto ayalete huku mbele, ili tuweze, kama kutakuwa na fursa ya kuyajibu. Maanake naona mwalimu wa pili ananipigia hapa, labda nataka kuja, wallahu alam, lakini narudisha maiki hii kwa waongozaji ili tupate kusikia nini kinaendelea.
Maswali yamekuja hapa, tutajibu hivi maswali machache ambayo yametujia kwa kadri ya uwezo wetu, yale ambayo tutakayoyaweza yajibu insha Allah. Mama mmoja ameuliza swali hapa, Allah yahfadhuha wa yasturha, Allah muhifadhi, Allah msitiri mama yetu. Ameuliza swali anasema, je, huku kuwafanyia wema wazazi wawili ni kwa mwanamume au mwanamke au sisi wote? Yani kuwafanyia wema wazazi wawili, kama nimelielewa swali lake kwamba lamhusu mtoto wa kiume peke yake au lamhusu pia na mtoto wa kike. Hili linawahusu watoto wote, kuwafanyia wema wazazi wawili, hili linahusu watoto wote. Mtoto wa kiume kwa upande wake anatakiwa amfanyie wema mzazi wake, aishi naye kwa wema. Kadhalika mtoto wa kike kwa nafasi yake amfanyie wema mzazi wake, lakini wakati huo huo akiwa anachunga mipaka ya kisheria katika swala hilo la kuwafanyia wema wazazi wake. Kwa hivyo hii ni kwa watoto wote, watoto wa kike na watoto wa kiume, japo saa nyingine inaweza ikawa labda mtoto wa kike yuko kwa mume, anahitaji apate idhini ya mumewe katika baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na wazazi wake, ila halimtoi katika uwajibu wa kumhudumia mzazi wake. Swali lingine, kuna swali hapa. Maswali haya ni matatu, maswali matatu kutoka kwa mama yetu, dada yetu, ambaye anaonyesha kwamba ana uchungu wa dini yake na ana uchungu wa yale ambayo yanayojiri katika baadhi au katika sehemu mbalimbali za huduma. Akauliza swali lake akasema, ni vipi mwanamke, wanawake wataweza kujitoshelezea mahitaji yao katika nyakati hizi za fitna?
Huduma, yani kupata huduma mbalimbali katika jamii kama vile usaidizi wa kujifungua kwa njia ya stara bila ya kuhudumiwa na wasiokuwa sisi, yani bila ya kuhudumiwa na wasiokuwa wanawake. Swali la pili anasema kupata tiba za uchunguzi wa afya ya mwili kwa kuzingatia stara, ni vipi wanaweza kupata huduma hiyo katika hali ya stara bila ya kufunuliwa funuliwa na wanaume katika sehemu za kutoa huduma hizo? Ni upi mlango wa kujifunza tiba kwa wanawake? Na maswali haya ni maswali ambayo yanaweza insha Allahu taala kujibika kwa namna hii kwamba naam, kuna dini yetu hii ya Kiislamu na sheria yetu ya Kiislamu ni sheria nyepesi. Naam, tumesema kwamba dini yetu ni dini nyepesi. Ni kweli kwamba yahitajika katika huduma za kuhudumiwa wanawake wahudumiwe na wanawake wenzao. Sasa katika masala ya kujifungua na mengineyo, kuwe kuna wanawake ambao wanafanya huduma hizo, na hili ni jambo ambalo ni maarufu katika jamii mbalimbali. Hata utakuta katika maeneo mbalimbali, vijiji, utakuta wakunga wanaohudumia akina mama ni wale wa mama wakongwe ambao wanakuwa wanajua mambo hayo na kuwahudumia wanawake. Kwa hivyo mambo yanayohusiana na wanawake yanatakikana yasimamiwe na wanawake wenzao, na hili pia linaingia katika masala ya tiba. Isipokuwa sasa endapo hakutapatikana huyo mwanamama anaifanya shughuli hizo, ikawa ambaye yupo ni mwanamume na hakuna namna nyingine, asipomsaidia huyo mama atadhurika, atakufa au kile kiumbe kitakufa, basi hapa huyu mwanamume ataruhusika kufanya kazi hiyo kwa dharura, ataruhusika kufanya kazi hiyo kwa dharura. Kwa hivyo sheria haijamtubana kiasi kwamba tunakosa pahala pa kutokea, lakini vile vile wahimizwa wanawake wa Kiislamu kujifunza mambo haya kwa wingi ili waweze kuwasaidia kina mama wenzao wakati ambapo wanapokuwa katika hali hii. Na katika mahospitali vile vile kuna hospitali zingine zinakuwa zina stara, zimejiweka vizuri kwamba kuna watu wanahudumia kina wanawake wanahudumia kina mama wenzao. Ziko hospitali za namna hiyo. Ikiwepo hospitali kama hiyo inakuwa ni bora kwenda katika hiyo, na kama una uwezo wa kwenda katika hiyo, siku zingine zinakuwa bei ghali sana kiasi kwamba mtu anashinda kwenda, ukawa mtu akawa hana jinsi, analazimika kupimwa na daktari mwanamume au aliyepatikana ni daktari mwanamume au mjuzi na mtaalamu wa tatizo aliloko nalo huyu mama ni daktari mwanamume, basi huyo ndo atakayefanya kazi hiyo, na hapo mtu atakuwa mwanamke huyo hatopata dhambi kwa sababu ya kuhudumiwa na mwanamume, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Swali la pili lingine naulizwa hapa, mimi nauliza ni haki, kabla ya hilo, mwanamume ambaye anaingilia
Mwanamke ambaye anaingiliwa kinyume na maumbile akaondoka na kurudi kwao, je, anatakiwa kurudisha mahari au la? Naam, tabia mbaya kama hii inapotokea kwa mume, hii inamruhusu mwanamke huyu kudai talaka kwa lazima. Adai talaka kwa lazima, na wala hatotakiwa kumkubalia mume huyo matakwa yake hayo anayotaka kuyafanya, kwa sababu anataka kufanya jambo la maasi, la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na haifai kumtii kiumbe katika kumuasi muumba. Jambo hilo ni la maasi. Kwa hivyo haifai kumtii mume wako katika swala hilo. Endapo atakutaka kwa njia kama hiyo, usimkubalie, na akikulazimisha nenda akamshtaki kwa vyombo vya Kiislamu vinavyoshughulikia masuala ya jamii, watashughulikia ipasavyo. Kwa hivyo kama itakuwa ni hivyo, mwanamke huyo anatakiwa adai talaka kwa namna yoyote ile, huyo mume atoe talaka, na kama hataki kutoa talaka atalazimishwa na viongozi wa serikali au viongozi wa dini wenye mamlaka juu yake atoe talaka kwa sababu ya mchezo wake mbaya anaofanya. Swali hili lingine linafanana kama hilo na huenda likawa limejibiwa hapo, kwamba nauliza haki kwa mwanamume kumwendea mke wake kinyume na maumbile. Hii ni tabia chafu, ni tabia chafu ambayo inatokana na utandawazi na watu kuathirika na mitandao ya kijamii ambako kunaonyeshwa machafu ya ajabu. Watu wengine wanakuwa hawamwogopi Allah jalla waala, kwa wanatazama kule matokeo yake wanashawishika kuingia katika maasi kama haya. Haya ni maasi na si haki na wala si sawa kabisa kwa mwanamume kumwendea mkewe kinyume na maumbile. Je, mwanamke akitaka kufunga sunna aombe ruksa kwa mumewe? Naam, ukitaka kufunga sunna watakikana umuombe ruksa mumeo. Mwanamume ambao wanamke zaidi ya mmoja haitakiwi kufadhilisha mke mmoja zaidi ya mwingine, yani akamfanya kwamba mke mmoja ni bora zaidi kuliko mke mwingine, mpaka watoto saa ingine anawafanya watoto wa mama huyu ni bora kuliko watoto wa kule. Hii ni hali ambayo si nzuri na wala haitakiwi. Yatakikana awe muadilifu huyu mtu katika masala ya huduma ya kuwafadhilisha wake zake na watoto wake wote ni watoto wake. Haitakiwi kuwaona watoto fulani ni bora kuliko watoto wengine, bali yaweza ikawa ni dhulma kubwa ambayo baba huyo atakuwa anawafanyia wanawe endapo atakuwa anawafanya watoto fulani kuwa ni bora zaidi kuliko watoto wa mama mwingine. Na hizi nasaha zatakikana zielekezwe kwa wanaume ambao wana tabia kama hizo. Mtu anatakikana awe mwadilifu kwa wake zake, japo anaweza akashindwa kwa upande wa mahaba, kwa sababu mahaba ni kitu ambacho kinakuwa katika moyo, lakini ile dhahir na muamala, basi watakikana uwe ni muamala wa kiadilifu, na hata kwa watoto au katika huduma za kuhudumia watoto, jinsi anavyohudumia watoto hawa, basi awahudumie watoto wengine vile vile. Mwalimu wa somo linalofuata ameingia na maswali yenu sijayamaliza. Yale ambayo nimekwisha yajibu insha Allahu taala nitakuwa nayo, na haya ambayo hayajajibiwa nayaondoka nayo insha Allah. Nikipata fursa, shekhe akinipa nafasi, nitakuja kuyajibu.